Uhali gani mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa William Ole Nasha amesema ufundishwaji wa wanafunzi kwa kutumia zana za kidigitali unalenga kutoa mafunzo kwa wanafunzi ili waweze kuwa wataalamu wa kutengeneza programu za computer. Akizungumza jijini Dar es Salaam amesema ufundishaji huo utasaidia sana wanafunzi kujua utaalamu wa masuala ya kidigitali kuanzia watoto na kuongeza kasi ya teknolojia katika mapinduzi ya viwanda nchini na duniani.
Kwa hiyo hatufundishi tu mambo ya TEHAMA, ni kwamba sasa wanafunzi wetu wanapata fursa ya kufundishwa tokea mwanzo waweze kutengeneza programu za computer, yaani wenyewe waweze kuongea na computer. Sasa sisi kama serikali tunaunga mkono kwa sababu inatusaidia wanafunzi wetu waanze kupata ufahamu na mafunzo ya kidijitali tokea umri mdogo. Sasa katika wakati tulionao, dunia imeenda mbali sana. Tunaishi katika karne ya 21 kwenye kitu kinachoitwa mapinduzi ya nne ya viwanda. Sasa mapinduzi ya nne ya viwanda ni mapinduzi ambayo yanatumia TEHAMA katika kila kitu.
Sisi wengine tunatumia computer kufanya kazi zetu, lakini wao zile program ndani ya computer waweze kujifunza kuziandika. Sasa ukiangalia ile kwanza inafundisha ubunifu, creativity, kwa sababu wanabuni, wanaandika vitu upya. Sasa hiyo ukiunganisha na tunaposema ubunifu kwa ujumla wake hapa nchini, kwanza mwitikio ni mkubwa mpaka sasa hivi, lakini pia na program kama hii pia inachangia pia kujaribu kujenga huo ubunifu, kwa maana ya kwamba mtoto akiwa bado mdogo shule ya msingi anajifunza kucode, kwa anajifunza kufikiria mwenyewe na kuunda vitu.